Harakati ya Hezbollah ya Lebanon imeshambulia vituo viwili vya kijeshi vya utawala wa Israeli kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani na kuua wanajeshi 14 wa utawala huo. Taarifa iliyotolewa na Hezbollah imesema kuwa katika kuendeleza mapambano ya kulitetea taifa imara la Palestina, eneo la ukanda wa Gaza na kuunga mkono mapambano yake ya kishujaa na kwa ajili ya kulinda ardhi ya Lebanon na taifa lake na kujibu mashambulizi ya Israeli dhidi ya miji, vijiji na raia, wapiganaji wa mukawama wa Kiislamu Jumatano walishambulia kambi ya Amiad kaskazini mwa ziwa Tiberias kwa makombora na kulenga shabaha moja kwa moja. Katika taarifa nyingine, Hezbollah imetangaza kuwa imeshambulia kambi ya Nafyef Zif ya utawala wa Kizayuni kwa kutumia ndege zisizo na rubani kupiga shabaha kwa usahihi. Duru za Kizayuni zimekiri kupitia television ya lugha ya Kiarabu ya Sky News kwamba askari 14 wa utawala wa Kizayuni wameuawa katika mapigano ya nchi kavu na wapiganaji wa Hezbollah katika eneo la mpaka wa kusini mwa Lebanon. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile jeshi la Israeli limesema limewaua wanamgambo 15 wa Hezbollah baada ya kulishambulia jengo la manispaa ya mji wa Bint Jbeil ambapo wapiganaji wa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran walikuwa wakiendesha shughuli zao. Hezbollah kwa upande wao wamesema katika taarifa kwamba wamelikabili jaribio la wanajeshi wa Israeli mapema ambao walitaka kusonga mbele katika uwanja wa mapambano kwenye eneo la mpakani la Fatima. Katika shambulio lingine, mamlaka ya afya ya Kiislamu inayohusiana na Hezbollah imesema kwamba wafanyakazi wake ikiwa ni pamoja na madaktari wawili wameuawa katika shambulio la Israeli huko Beirut. Jamal Asaf ni mkazi anaishi jirani na eneo lilikofanyika shambulio, anasema Israeli ililenga shirika la afya la Kiislamu ambalo ni watu wa huduma ya uokoaji na wakazi wote wa jengo hilo ni raia. Waliwalenga wale wanaohudumia majeruhi na kusaidia wengine. Vita hivyo katika Mashariki ya Kati bado vimeendelea kuchukua mkondo mpya. Vile vile, baada ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutoa vipigo vikali vya makombora dhidi ya maeneo hasasi ya utawala wa Kizayuni, wimbi la kuahirishwa safari za ndege za kuingia na kutoka Israeli nalo limevunja rekodi, huku idadi ya walowezi wa Kizayuni walioamua kukimbia Palestina ikiongezeka. Hata kabla ya hapo pia mashirika ya ndege ya kimataifa yalikuwa yamesimamisha au kupunguza safari zao za kuelekea Israeli baada ya utawala wa Kizayuni kushadidisha mashambulio yake dhidi ya Lebanon ambayo yamepelekea pia kuwa washahidi kidhuluma. Saidi Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah. Wimbi hilo limevunja rekodi baada ya Iran kuyatwanga kwa makombora baadhi ya maeneo nyeti ya utawala wa Kizayuni katika operesheni ya ulipizaji kisasi ya Ahadi ya Kweli ya Pili. Hizi ni baadhi ya picha za raia wa Israeli ambao walikuwa wamefurika kwa wingi kukimbia ardhi za Palestina. Vile vile kamanda wa zamani katika jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC ambaye sasa ni mbunge amesema makombora ya Iran ya kizazi kipya yako tayari kuvurumishwa ili kutoa jibu thabiti na kali kwa shambulio lolote linaloweza kufanywa na Israeli kufuatia operation ya kulipiza kisasi ya operation ya Ahadi ya Kweli ya Pili dhidi ya utawala wa Kizayuni. Mohamed Ismail Kausari amesema maeneo ya kuvurumishia makombora yako tayari kujibu kitendo chochote cha uovu kinachoweza kufanywa na utawala wa Kizayuni. Ulinzi wa anga wa nchi yetu kwa sasa upo katika kiwango chake cha juu zaidi cha utayari. Aidha amesema Iran bado haijaanza kutumia makombora yake kiwango cha juu, huku akiongeza kuwa iwapo kutakuwa na uchokozi wowote, kwa mara ya kwanza watatumia makombora hayo ambayo nguvu zake za uharibifu zitashangaza dunia nzima. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu Jumanne usiku ilitoa taarifa ikitangaza kuwa imeshambulia kitovu cha maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Palestina, ikiwa ni katika kujibu mauaji ya shahidi Ismail Haniyeh, Saidi Hassan Nasrallah na Meja Jenerali Abbas Nilforoushan, kamanda na mshauri wa ngazi ya juu wa IRGC huko Lebanon. Operesheni hiyo kwa jina la Ahadi ya Kweli ya Pili imetekelezwa kwa idhini ya Baraza Kuu la Usalama wa Taifa na baada ya kujulishwa kamandi kuu ya vikosi vya ulinzi na kuungwa mkono na jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Wizara ya Ulinzi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mkuu wa kamandi ya majeshi ya Iran ameelezea operesheni ya Jumanne usiku ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu dhidi ya utawala wa Israeli kama kulipiza kisasi kwa jinai nyingi za utawala huo. Meja Jenerali Mohamed Bagheri amesema kuwa kwa operesheni yake ya kishujaa na ya kijasiri, jeshi la wanaanga la IRGC limelipiza kisasi kwa jinai nyingi za utawala wa Kizayuni. Amesema jeshi la IRGC na vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran viko tayari iwe ni katika uga wa kiulinzi au kushambulia, na kuwa vipo tayari kukariri mashambulizi yao tena kwa mara kadhaa.
Jenerali huyo amesema ingawa Iran ilikuwa na uwezo wa kulenga na kuharibu miundombinu ya kiuchumi na kiviwanda ya utawala wa Israeli, lakini ilijizuia kufanya hivyo. Vile vile, walinzi wa ulinzi wa Iran wasema operation ya Ahadi ya Kweli ya pili imetimiza malengo yake kwa zaidi ya 90%. Waziri wa ulinzi wa Iran amesema operation ya kulipiza kisasi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran dhidi ya utawala wa Israeli iliyopewa jina la Ahadi ya Kweli ya pili imefanikiwa malengo yake kwa zaidi ya 90%. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran aliyemaliza muda wake ameonya kwamba vitendo vyovyote vya chokochoko dhidi ya mamlaka ya Jamhuri ya Kiislamu na umoja wa ardhi yake havitapita bila kujibiwa. Nasser Kanaani ametoa kauli hiyo katika akaunti yake ya X ya mtandao wa kijamii siku ya Jumatano baada ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kumimina makombora katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli ili kulipiza kisasi mauaji ya hivi karibuni ya utawala huo dhidi ya viongozi wakuu wa mukawama au mapambano ya Kiislamu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.